Ametupa neema ya kuzaliwa mara moja, kuishi na kufa. Vitu vitatu vya muhimu sana. Lakini kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 2 na mstari wa 8 hadi wa 9, Biblia inasema, kwa maana mmeijua neema ya Kristo, jinsi ambavyo alivyokuwa maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Alikuwa anamaanisha nini? Na ameviweka vitu vitatu katika ulimwengu huu: kuzaliwa, kuishi na kufa. Kuzaliwa, kuishi na kufa. Petro akamuuliza, tukikufuata tutapata nini? Tutapata mara mia duniani na baadaye uzima wa milele. Kumbe Mungu ametutengenezea mazingira ambayo tunaweza kufika mahali popote, inategemea tu na utashi wako na inategemea vile vile na ufahamu wako. Nimekuja hapa kukwambia jambo hili, usiogope. Wale maadui unaowaona mbele yako hawatasimama nyakati zote. Muda si kitambo watatoweka wote na utapita katika jina la Yesu. God bless you.